Napenda venye iko curve. Kuni
Wape na manzi yangu aliui na manzi
ngoja, ngoja
Tutulie ni nini?
yangu asema wewe ulikuwa mtamu.
msi.
Acha ufala
Tutulie.
Ngoja ngoja ngoja.
buda.
Msi.
Acha kaka ufala man.
Hapana cheki. Hata
Kama hata wewe
Alo. Mambo ni manzi. Mko fiti?
Ah.
Mko fiti? Manzi. Naulize kitu moja. Mshaniona mahali?
wapi jo?
Unajua mnashangaa mbona record hapa.
Wewe celeb au nini?
Eh?
Wewe celeb.
Celeb.
Hamnijui?
Ah.
Ai bwana, Afrika mnapenda kuja. Hata simunichoche kidogo.
Ama labda ni mzungu.
Unajua Abel Mutua?
Mimi namjua.
Unajua Eddie Butita?
Ndio si mngaa mimi.
Huyu jamaa, wewe ni Mkenya eh?
Mimi ni Uganda. Mimi ni Uganda.
Au, acha kutupima wewe. Unajua Mkuru?
Najua Mkuru.
Na unijui aje sasa?
Sasa wewe yuko kwa Mkuru.
Kwani ni baba yake au nini?
Ai, hata mnafaa hata mimi si ni celeb bwana.
Ah, tuambie tu.
Ndio nataka tu mjenge na subscription. Basi mimi naitwa Future.
Mhm.
Nafanya kazi na NGO.
Hii itakusaidia.
Hata simu hauna.
Wangu wanataka kusubscribe na dharau nini?
Ah.
Wacha zide subscribe. Nataka subscribe, nataka tu mjenge tu subscribers.
Mimi siwezi kunywa.
Wagon. Let me do the honors. Aya, ya.
Na tunajitanga aje YouTube?
Mimi to Future WC. Hujasikia jina kayo mahali kwa social media?
Unajua vitu ule mnisa.
Sasa mimi ni msanii. Kwa utambua wasanii wa Kenya mzee. Aya, ya.
Pole lakini nilikuwa dhani.
Wacha nione. Uko na data?
Sasa uangalie hapo hivyo. Umesema Future WC.
Acha
Asi ndo wewe.
nione. So unaona niko hapa juu. Hata niko hapa juu unaona content nimeupload juzi na hata huja watch. Yaani subscribe. Na
Naambia subscribe ama subscribe saa hii.
Lakini unaweza fikia huyo msanii sasa. Unaweza fikia huyo msanii.
Bana. Sasa unaona hata karibu sasa tufike 1000 subscribers bana. Bado kidogo sasa, namba ni kidogo. Hata muite mabeshti wenyu.
Mhm.
Anyway, rada mimi nafanya kazi na NGO. Tumetuma hapa hivi, mmetoka maandamano. Juzi sisi ni masaa maandamano, tunafanya godha.
Ndivyo inafaa eh.
Mmetoka maandamano.
Hata nilikuwa jana.
Nyinyi na wewe ukai umetoka. Ujana kaa kameraman ujana kaa kutoka maandamano huyu.
Wachana mimi, wachana mimi. Wachana mimi. Jana nilikuwa bad boy, leo ni good boy.
Ujana tupi.
Ah.
Ujana kaa kutoka maandamano huyu. Ujana tupima huyu.
Jana nilikuwa bad boy, leo ni good boy.
Kwani mtu ametoka maandamano anapaukaje?
Si unakata uko na nguvu ya kukimbia. Uko ujana kaa nguvu ya kukimbia huyu.
Si tushindane.
Wewe unataka kuniambia Kemboi ni mnono?
Si tushindane.
Nani?
Kemboi.
Kembo si mnono.
Sasa unaona.
Ai nini? Acha kutukaa kwa.
Nimesema watu wanaona hawezi kimbia.
Acha kutupara. Acha kukaa
Nacha kwa pima mazee.
kwa.
Mimi ni content creator.
Mhm.
Tunafanyanga loyalty test. So, leo tumekosa poa. Ama hata nyinyi mna date, je, tuko Gen Z.
Ah, mimi kwangu na date.
Una date na huyu? Aya.
Mtu macho kaka unatupara jo.
Anyway. Hapa hivi hapa niko barabara.
Acha kutupara.
Kujeni hapa hivi. Mko na haraka kweli?
Eh, tuko nayo.
Hiyo ni no doubt, hii ni kama mna haraka. Kujeni hapa hivi kiasi.
Kwani unachora aje?
Dakika tu 5 afu niwape. Naweza pera na kapunch hivi haraka haraka, so haraka haraka.
Na tuanze na hiyo punch.
Kujeni niwape swali haraka haraka mzee.
Tuanze na hiyo punch. Tuanze na hiyo punch alafu swali baadaye.
Na pesa muhimu.
Mnataka do?
Tumetoka maandamano juu ya pesa, situpewe pesa hata basi.
Sawa. Si mnataka do?
Eh.
Nauliza tu swali rahisi hapa ya math. Sawa?
Mhm.
2 minus 2 times 2. 3 seconds. 1 2 3.
Wewe kwenda shule.
Sasa umeshinda.
Wewe kwenda shule, kwani wewe hujui?
Sini zero.
Tini 0.
Ah.
Amepata kameramani. 2 minus 2 times 2. Answer ni negative 2. Body mass msee. Body mass. Kwani mkufanya body mass class 4?
Akili muhimu.
Bodmas imekuwa ni nini wrong? It's a wrong nini?
Nini? Ba, no. Chukua simu.
Halo. Wacha nikam nipe dakika kadhaa.
Tunaona hata hamna haraka. Kameramani watu hawana haraka hawa.
Niko tu hapa hivi nyuma ya Shell.
Sawa.
Aya, niko hapa hivi nyuma ya Shaki Gardens, nyuma ya Shaki Gardens. Eh, kamini hapo.
Kameramani atuambie tusonge songe hivi. Hapa hivi nduthi inaweza wagonga. Joto amekasirika na maandamano. Kameramani sasa tusonge songe hivi. Hapa tuko fiti kameramani. Hawa watu angalia hapa. Huyu jamaa kuja hapa. Kuja hapa. Hata hujaniambia jina. Unaitwa aje msee?
Na mimi naitwa Kagro.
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 Yaani jina lako usanii?
Kagrow.
Kagro.
Eh.
Bado una grow.
Na bado na grow.
That's funny. Unaitwa aje?
Ndio Mose.
Mosese. Mosese ama Mose?
Zote tu.
Oh, nice one.
Yaani can do.
So mimi ni content creator. Sasa wewe nikaona simu, sasa unge subscribe. Lakini si utamabisha subscribe.
Kwa TV.
Wako.
Ah.
Anyway, that's nice. So mimi ndio nafanya kama loyalty test. So leo tumekosa poa. Si nilikuwa nawapima, sifanyai kazi na NGO.
Mhm.
So nafanya loyalty test za poa. Mko campus gani?
Ah, mimi niko hapa Nibs.
Kwa Nibs. Hata uko Nibs?
Nakufuatanga tu.
Ah, wako na wako. So sio fanya loyalty test. Sasa leo tumekosa hapo. Leo tumekosa watu, nilikuwa kuja patu angalia. Nimedanganywa na msapa kuna kwa wanapita na wapoa na watu nyewe ndio mnapita.
Kanzi wa poa.
Dipe unasema nini? Kwani rada?
Ah, zako wewe, zako wewe.
Mimi ni mpoa mpoa wangu jo. Ndio wacha mambo yako.
Oh. Ah, ngoja na date hapa, na date hapa. Nimdunge punch sasa haraka haraka finance bill.
Mimi.
Una date?
Eh.
Umse huyu best yako.
Msee wewe na maswali mingi, si ndio? Si best yangu jo.
Una date?
Mimi kidogo.
Eh. Mbona udate?
Inacheza hivyo, inacheza hivyo.
Mbona udate? Mbona udate?
Si hivyo tu, like ukitafuta msee mwenye anakutaka hakuna. So unapata mwenye wewe unataka hakuna, wenye wanakutaka ni wengi.
Ala, ala, ala.
Ah.
Una date?
Eh.
Eh, sasa juu leo tumekosa poa.
Sisi kwanza leta hiyo punch.
Sasa ndio nakupatia after deal.
Hakuna pesa hapo.
Mtu apate yangu after deal. Kwanza mtu Mosese nani wewe?
Tumetoka maandamano juu ya pesa.
Mzee anaka Mkikuyu, wewe ni Msapere?
Eh.
Ah, okay. Ah, basi sasa una date, hebu ambia watu mambo ya dating ni aje kwa campus. Unashuku mpoa wako wewe?
Sijamshuku bado, sijaanza kumshuku.
Mnapatananga maybe aje sasa like sana sana ama once once?
Sinaingizaga kijani.
Oh, ah, hiyo ni fiti, hiyo ni fiti. So hebu ambia watu hapa hivi maisha kudate campus iko aje. Just briefly tu afu nikupe punch sasa.
Maisha ya kudate kidogo ni ngumu. Kama una pesa kama mimi hautapata mpoa, lakini usijiulize venye mimi nilipata mpoa. Nilipata tu kwa neema za Bwana.
Na sasa juu ni Mamorio. Unaweza kubali dem yako akona Morio wako akona namba dem yako.
Kidogo ni noma juu hawa vijana ni mafisi jo.
Hata ukono hadi na usu jamani morio wako.
Mori yangu ndio, lakini mimi namng'amu.
No ni hatari. So sasa ananga namba dem yako.
Ni fisi, ni hatari kwa usalama. Ako nao lakini hawaongeagi, sidhani wanaongeaga.
Sasa uko na namba dem yako.
About to confirm.
Sasa juu mzee anasema uko na namba dem yake, mnaongea nini na dem yake?
Si vitu normal kama kumuuliza kule muri wangu wako.
Hivyo tu yani.
Hivyo tu.
Hakuna kitu kingine mnabonga kuhusu.
Hakuna, ni kutulia tu.
Haya, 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 haya. Hey, yani inakaa fiti. So leo tumekosa poa. Hakuna kitu kingine naweza sema sasa. Ni sana nataka niwape challenge moja mwisho. Mwisho. Sasa ni nini tunakuja tu swali weza mkae kama mse una date. Ukiweza pata dem yako akicheat unaweza fanya nini?
Personally juu sikuagi mse ama nini nini tu nitamsare tu.
Ongea na nguvu mzee. Si ulikuwa na kelele, sasa upige kelele.
Huyo msee nitamsare, kwani huyo mkwela nitamsare jo.
Unaweza fanya nini dem yako ukipata akicheat?
Yeye. Yeye siwezi muuliza. Sasa juu labda ameona I'm not worthy, simtoshelezi jo. Nitamsare tu.
Na step tu.
Yeah.
Roho safi.
Roho safi tu.
Kwanza kuna umedate for how long? Ama baby umedate for 2 weeks. Ikilikuwa kitu 2 weeks una stepping tu haraka haraka umedate for how long?
Ika mwezi ya 9 jo.
Ah, sasa unaona hajafika mwaka, ndio maana una step tu haraka haraka. Sasa wewe in case upate dem yako akicheat unaweza fanya?
Si ni kumuacha, kwani kuna kitu ingine?
Na wewe mri una cheat naye.
Sidhani, hakuna vile unaweza pigania manzi. Si unamwacha tu atulie na yeye.
Ukipigania na manzi wewe you are a failure. Wewe ni failure. Wewe you are a failure.
Haya, haya, hivyo ndio mnaongea, hivyo ndio mnaongea tu.
Mamanzi ni wengi. Mamanzi ni wengi. Utatoka hapa nje usuke.
Umpate.
Exactly.
Sasa wewe hujali investment unaweza kuwa umepiga hiyo hiyo siku zote afu umwache tu aende.
Do zitakuja tu zingine.
Hata Kenya inaenda hasara.
Do zitakuja zingine.
Hata Kenya inaenda hasara.
Anamkaribia, hapo kujeni hapa microphone ni moja, kuja mkaribiane.
Hata Kenya inaenda hasara.
Do zitakam tu zingine. Do zitakam zingine.
Kwani sisi ni kina nani tusiende hasara?
Hakuna.
Wewe uone hiyo investment ya time, sasa maybe wewe ni hiyo time yote ni kama umewaste, maybe sasa mmedate kitu ka 5 years.
Kidogo mi am a stingy boyfriend.
Sasa hapo sasa.
Mi am a stingy boyfriend. Anafuatanga maarifa ya babangu. Ananiambianga don't spoil them bitches. Don't spoil them bitches man. Acha kwanza nichukue hii simu jo.
Chukua simu, chukua simu, chukua simu.
Niko hapa hivi nyuma ya Shaki.
Ambia harakishe.
Hapa nyuma ya Shaki.
Msho harakishe.
Eh, nani huyo? Nani anakuja? Anakuja kwa loyalty test huyo.
Acha akam, acha akam.
So masaa moja wako ana namba dem yako.
Yo.
Na hakuna kitu kingine mnaongea na dem yake.
Hakuna.
Uko sure? Wallahi jamaa, usifanye jamaa ni fisi.
100%. 100%.
Mzee ni fisi jo.
Huyu mzee na sijui kwa mnamshuku mimi wallahi. Huyu jamaa kana mshuku huyo.
100%.
Hiyo namba sasa tukishika tu hivi hata kunanga text.
Sasa simshike muangalie. Si maneno ni yenyu. Si haya basi. Cheki uangalie.
Haya. Au unanipatia tu simu hivi, fungua WhatsApp, fungua WhatsApp mzee.
Haya basi.
Fungua WhatsApp. Ukizapata demu yako na nini na huyu unafanya nini?
Demu yangu.
Ne.
Eza jam lakini hakuna, hatuwezi
Hebu kiasi.
Sawa.
pigana.
Watu wapiga simu. Eh, kweli mmetoka wapi mnapiga piga masimu ovyo ovyo hivi?
Sisi ni watu kwa mashughuli buda, sisi ni watu kwa mashughuli.
Hata mimi
Ama umezoea kutafuta watu wa kawaida.
natafutanga watu wako nini? Watu wapo, wajua wapo wana kitu wa kufanya.
Leo umebahatika kupatana na wazee wakomboka. Mbaya.
Aya, sasa umesema ukiza pata demu yako akicheat unaweza fanya?
Naweza pata demu yangu kicheat. Naweza bonda jo lakini bado naweza msare.
Na sasa ukiza pata mwili wako anakulia bibi. Unakosa unashuku jamaa wako wewe.
Sijai mshuku. Lakini nikiweza pata nakula huyo mkwela, unajua mkwela mimi personally kwangu huyo ndo atakuwa fala. Huyo manzi ndo atakuwa fala. Mbona nataka kuliwa na muri yangu?
Alright.
Haya ndio hizo.
Lakini jamaa ako na confidence sana. So,
Acha tuone.
acha tusome ma ala. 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 Demu yako anaitwa nani?
Sharon.
Sharon. Haya, acha tuone Sharon. Huyu mzee ananga demu.
Sijamwona dem ako na madem.
Haya.
Ah.
Hapo naona kuna mtu amesave S na cucumber. Nisiguze hiyo text ama ni nani huyo? Umesave tu S na cucumber na tumaji maji hivi kwa umbali, lakini hiyo S naona kama ni Sharon. Nifungue hiyo text ama ni yako person?
Hii yangu personal. Hiyo usifungue.
Nisifungue hiyo text. Sawa basi.
Kama unataka kuenda heaven.
Haya, wacha tufanye tu fiti, sitafungua kwa WhatsApp. Wacha tufinye back. Ehe. Namba demu yako imeanza na
Imemaliza 98.
0798.
Ah, imemaliza na 98.
Imeanza 98.
01 01 50 50 28 98.
Eh, unaambia tu bana namba ya demu yako. Kwa nini unaogopa utachukuliwa man?
Utaenda.
Acha tuone, acha tuone, acha tuone.
Acha tu search 01
01 01
01 01 50 20
7 37 98.
28. Ay ay ay. Ulisema hiyo message tusifungue.
Usifungue.
Na mbona naona hiyo namba ni kama ya demu ya huyu. Unaona tu hiyo namba ime pop up ni hiyo namba ya demu ya huyu.
Eh.
Mbona demu yangu amesema na cucumber na S na cucumber na maji maji.
Saa si alikuanga msee mama mboga hivi.
Hey, msee, hiyo ni funny, hiyo ni funny. Hiyo ni funny.
Ah, walai, walai tena, walai tena.
Hiyo ni funny, hizo hizo.
Alikuanga mama mboga.
Hiyo that's a maza. That's a maza.
Alikuwa supply man.
Mbona demu huyo msave na cucumber na maji maji? Na msave S cucumber na maji maji. Hiyo namba, abu rudia namba, rudia namba, rudia namba, rudia namba.
Hebu tuambie ukweli. Mbona namba ya manzi yangu juu umesave na cucumber? Sasa kaka unanipara buda.
Abu rudia namba kwanza.
010.
Namba ndio hii.
Zi.
Ati amemsave na cucumber alafu asema ni mama mboga jo.
Cucumber na amsave S cucumber na tumaji maji.
Si alikuwa supply na maji. Maji.
Soma chenye kimeandikwa.
Alikuwa supply na maji.
Soma tusikie rada.
Ananiletea kibuyu ya maji.
Ngoja, kwani bana demo huyu umesema muongeangi sana. Hizo safi yote imepata, hiyo story imetoka wapi?
Aya, aya.
Hebu na tuambie venye anasema.
Iko hivi.
Tusome text, acha story mingi.
Before turudi sasa kwa WhatsApp.
Iko hivi, iko hivi.
Soma story, acha story mingi.
Aya, iko hivi. Ha. Kuna siku fulani hadi Moses anajua. Kuna siku fulani alimwambianga kam kwangu na kibuyu. Si ndio?
Ni ukweli?
Jo.
Okay.
Aya, si alikam nayo. But kitu alikuja nazo zingine eggplant. Hizo cucumber. Unaona?
Ai, mzee umejitetea.
Sasa
Sasa haya, sawa sawa. Hiyo ni Kiswahili, hiyo ni Kiswahili tupiga.
Hebu sasa tusome, soma chenye kimeandikwa kama alikuwa analeta na vibuyu.
Wacha tuende sasa kwa WhatsApp direct. Wagwan, wagwan, wagwan.
Fahamu.
Aya, ya, giri ni bana, tu vibuyu.
lakini ni ukweli.
Haya.
Ni ukweli.
Yala inaona umefungana na fingerprint. Funga na fingerprint hiyo nini yake. Hey, mzee, demu yako naona mpaka na kwa fingerprint. So naona hapa hivi, acha nifungue. Tunaanza na hata naona mjaongea sana, nikaa tu text za kwanza kwanza tu hivi hivi.
Unaona?
Manza na haya, yeye ndo aliku DM. Unajua namba, unajua demu yako anakuwa na namba mzee. Unajua kama demu yako anakuwa na namba mzee.
Ashaniambia ashaimpigia akinisaka.
Okay.
Usta.
Naona yeye ndo alianza na hey, akamwambia huyu na akamwambia hey. Tumefanya fiti kwenye text. Au jamaa akamwambia hivyo. Jamaa akasema mbona? Huyu jamaa akasema natafuta Mosese. Oh, jamaa akasema sijui nakwambia hayuko. Au nilikuwa nakwambia hayuko. So ukamuuliza huyu jamaa akamuuliza unatakaje? Tunaweza kuja unisaidie kiasi. Huyu jamaa akamuuliza Mosese ako wapi? Ati kama ujue sijui nini. Hizi nini mko mnaongelea hapa? Hata mnaongea shengi zingine hata sielewi walai. So kidogo kidogo aya nikata mnacha kutext kidogo kidogo kwamba niko hapa nje. So I guess ni kwa gate ama
Ah, niko tu hapo hivyo nje kwake.
hapo kwake after amekuita.
Sasa mi nilikuwa dhani kitu urgent.
Haya, acha basi tuendelee. Akamwambia niko hapa nje, akamwambia oh let me come. Hey. After hapo naona hey, hamjaongea tena. The next text ilikuwa around saa 8 mchana. The next text naona hapo hivi ni ya saa 5 usiku. Demu yako msee ndo anasema aki you are sweet than Mosese. Huyu msee anasema nothing happened. Kwani what happened? Mbona anasema you are sweet than Mosese?
Kaka na maraba jo. Sudan Mosese ni.
Aya, hapo mi sijui kenye anasema. Hapo mi sijui kenye anasema.
Sasa kaka unatupara jo.
Walai.
Acha kaka unatupara.
Wacha nisome vitu next.
Anasema hiyo Sudan Mosese hapa.
Anasema you are sweet than Mosese.
Na unasema hakuna kitu hapa.
Kwani what happened during that meetup?
Sudan Mosese aje.
Mimi haikuwa kitu kubwa like
What happened? Nini nafanya ukuwe sweet?
haikuwa kitu kubwa. Sasa maybe ni ile ya boy kukuwa friendly na dem hivyo.
Ukafanya nini buda? Useme mbona
Sikufanya kitu.
Mbona anasema you are sweet? Before nisome text sasa next.
Lakini sasa maybe mi ni mtu mzuri.
Acha basi nisome text next.
Sasa maybe mi ni mtu mzuri.
Watu tulia nisome. Ukasema nothing happened. Anakwambia what do you mean? Anakwambia actually you made me experience what I never experienced with Mosese. Hey, msee, what ngoja
mchana ni mpara, huu mchana ni para jo, huu mchana ni para jo.
Tulia bana. Ni nini?
ngoja. Tulieni.
Mchana ni para jo.
Ngoja. Ati you made me experience what I've never experienced with Mosese.
Ama hata wewe niwapitanishe nyinyi wote wawili.
Ah, zi, tulia. So,
Eh bana, cheza chini.
tulia.
Cheza chini.
Wewe umesema ngoja.
Acha asome, acha
Hizi ni gani? Tulia, tulia, tulia kwanza.
Wewe ndio umesema ngoja.
asome, acha asome chenye anasoma. Susari asome chenye anasoma ni nini?
Tulia. Wewe ndio umesema tusome text, ndio? Tulia.
Susari asome chenye anasoma ni nini buda?
So akasema you made me experience something that I never experienced with Mosese. Ukamwambia I respect you, nini? I respect your relationship and I respect Mose. Unajua ni bro yangu. So hapa niko una admit.
Azi bwana.
Haya.
Azi.
Sawa basi tulie
Yaani maliza kusoma haraka, acha umeshinda umetoka hapo hivi na suspense jo.
tusome. Haya. Akakwambia hasa hapo ndo sasa hilo utajitoaje? Akasema actually napenda venye iko curve.
Acha ufala buda.
Ngoja. Ngoja.
Acha ufala buda.
Msipigane, msipigane, tulieni.
Mzee aniambia nini? Ama hata wewe tukuwai ni nini oya?
Hapana, cheki. Tuko tufike hapa, cheki.
Nasema nini?
We msee, umesema hakuna kitu ili happen, ili endelea.
Hakuna kitu ili happen.
Hakuna kitu ilihappen na manzi yangu na manzi yangu
Sikia. Si tulie, ni nini?
Ngoja
anasema wewe ulikuwa
Si
msi.
mtamu. Acha ufala
tulie.
Ngoja.
buda. Acha kaka ufala man.
Msi. Hapana, cheki. Hata buda.
Ama hata wewe songa.
Buda, cheki hapana, msipigane, sasa hiyo kupigana ni
Unasema nini? Unasema
Tulie.
hata
tulia. Buda.
nini oya?
Shika simu, shika.
Unasema nini?
Hebu nishikie kwanza.
Tulia kwanza, msipigane.
Weka nayo, weka nayo.
Ngoja kiasi. Ngoja.
Weka nayo.
Msipigane wadai, msipigane, ngoja.
Nini buda?
Si mmesema hapa hamwezi pigana juu ya dem. Sasa hizi nao ni gani mnaanza?
Yo, ni ufala man.
Simtulie. Shika simu msee, shika simu. So hata hakuna haja niendelee kusoma text zako. So unakula mwili wako dem.
Aya, sikia, sikia.
Yaani ufala jo.
Sikia, si usikie vile iko.
Yaani ufala jo.
Ni nini? Si utulie usikie vile iko.
Yaani ufala.
Aya, sikia. O manzi.
Si hata ungekaa mnishow buda.
Si utulie.
Hapo ndo tumefika.
O manzi, o manzi.
Hapo ndo tumefika jo.
Si nimefika kwake, si ndio?
Ungekaa mnichapia.
Nimefika kwake. Ilikuwa mimi nilikuwa dhani kitu urgent walai. Nafika hapo hivyo.
Sasa ungenichapia hiyo siku kwani
Napika hapo hivyo kuingia kejani napata manzi yako zero.
Unaona?
Sijui kuja hapo nje ya gate, mbona sema ako zero?
Aya, si tumeingia. Si ndio? Si tumeingia. Mimi nadhani ni kitu urgent. Manzi ameingia hivyo amerudi akiwa zero. Ana.
Wa.
Unaona ana.
Sasa
Si ndio?
Na sasa na mbona
mbona hukuniambia? Mbona hukuniambia hiyo siku?
Aya, sikia.
Mbona ngoja tukuja umse kuja kutoa kwa stinge yako, acha ufala buda.
Sikia, sikia kenye nasema. Si utulie. Tulie usikie. Sikia kenye nasema. Vile tu nimeingia hivi, kidogo huo manzi akaanza kufanya nini?
nini?
Nitango aje? Being seductive. Na mimi siku nataka, si ndio? Kenya mi as a man, najua napenda muri wangu, huu muri tumetoka naye mbali. Ndio? Kitu nilifanya, nilitoka nje. Unaona? But kitu anashinda akiniambia hapo hivyo ati oh it was sijui nini hard nini nini. Ni hizo maneno za anajaribu kuni gaslight ni feel ile feeling ya nadai udem, so unaona? Nadai udem na hakuna kitu ili happen, truth speaking. Hadi uende umuulize hiyo story. Enda umuulize.
Wow. So jamaa unaamini muri yako?
Mimi mtu wangu mimi siwezi chukulia manzi.
Interview imeisha buda.
Na ni weird sana muri wako kupigania manzi.
Wow. Watu 100 wa kwanza kuwatch, ambieni mabeshti wenyu, watu 100, kila mtu mmoja mmoja tufike 1000 subscribers mazee. See you next time. Adios.